Donc, tout le monde sait la qualité de l'équipe de KMC. Nous le savons depuis que je suis là ici en Tanzanie. Et cette année, elle est encore plus solide, avec des meilleures prestations. Et la prestation, la performance qu'elle a fait contre Simba Azam montre la qualité vraiment de cette équipe envers laquelle nous avons beaucoup de respect.
Kocha amesema kwamba timu ya KMC imezidi kuwa na ubora, timu ya KMC imezidi kuwa na ubora zaidi hususan msimu huu hapa kutokana na quality walionyesha kuanzia mchezo wa Azam pamoja na Simba. Kwa hiyo hata yeye pia amejiandaa vizuri pamoja na kuwaheshimu timu pinzani.
Sasa tunakaribisha maswali matatu kwake Coach Nabi. Swali la kwanza. Swali la kwanza, yes, paza sauti ili uweze kusikika vema.
Poste par poste, parce que c'est vrai que le temps entre le derby et le match KMC, il est très très réduit. Il y a une possibilité de rotation tout en gardant l'équilibre de l'équipe. On verra ça aujourd'hui. Mais il faut pas faire de rotation pour faire des rotations. Il faut d'abord faire tout pour avoir les 3 points. Si la rotation, elle ne peut pas nous permettre d'avoir de 3 points, je ne ferai pas de rotation. Mais il y a des postes où c'est possible qu'on fera des rotations.
Coach amesema kwamba baada ya mechi ya dabi siku ya Jumapili ameweza kupata muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na mechi takriban siku 2. Kufanya rotation kwenye timu sio kitu kidogo, kumtoa mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji yake yeye, anaweza kulifanya hilo jambo, lakini kitu kikubwa zaidi anaangalia ni pointi 3. Kwa hiyo kama kufanya rotation, kumweka mchezaji mwingine, kama inahitajika kufanya hivyo basi atafanya hivyo, lakini cha muhimu zaidi kwenye timu ni pointi 3 kwanza.
Mungu kwanza kwa kuwepo hapa. Timu imejiandaa vizuri, imetoka kwenye mchezo mgumu weekend iliyopita. Ina muda mfupi sana wa kufanya recover kwa ajili ya mchezo unaokuja, lakini timu iko sawa, ipo kambini, ishaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na timu iliyokuwa mbele yetu ni timu nzuri, ipo katika nafasi nzuri, inacheza vizuri. Tunapaswa kuiheshimu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kweli nimetoka majeruhi, lakini sasa nimeanza mazoezi na timu. Kwa muda wowote, wakati wowote mwalimu akiona nafasi yangu inahitajika katika mechi, nitapangwa na nitacheza. Kwenye mpira kuna matokeo ya aina tofauti tofauti, lakini focus ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi ni matokeo ya ushindi. Kwa hiyo ikitokea sare, ikitokea kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kwa mchezo huu uliokuwa mbele yetu ni mchezo mgumu, ni mchezo mzuri pia kwa ajili ya wachezaji kujitazama mara mbili toka michezo iliyopita nyuma, wana focus na mchezo wa kupata matokeo. Kwa hiyo letu kubwa na muhimu ni kupata pointi 3 kesho. Mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, tunaomba muendelee kuisupport timu yetu ya Young Africans. Kesho tunaingia vitani tena, tunategemea kupata matokeo kwa nguvu zetu binafsi, jitihada zetu, mapambano yetu kwa kufuata maelekezo ya walimu. Kikubwa na muhimu ni kupata pointi 3 mchezo wa kesho. Inshallah Mungu akijalia, pointi 3 tutazipata kesho.